Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewataka watoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto mkoani humo kufanya kazi hiyo kwa uaminifu na uadilifu mkubwa katika kuwaletea wanyonge kudai haki, katika kuwatetea wanyonge kudai haki zao kwa mujibu wa sheria.
Bwana Ndemanga ametoa rai hiyo kwenye hafla fupi ya kukabidhi kompyuta mpakato laptop kwa watoa huduma wa misaada ya kisheria wanaosimamiwa na shirika la msaada wa kisheria mkoani Lindi, zikiwa ni vitendea kazi kwa vituo vya msaada wa kisheria kwa wilaya zote za mkoa wa Lindi. Mkuu huyo wa wilaya amewataka watoa huduma hao kutoonyesha ubaguzi katika kuwasaidia wananchi kupata haki zao, huku mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria mkoa wa Lindi Cosma Bulu akieleza baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo.
Wapo akina mama wanadhulumiwa kule vijijini, ardhi tu, lakini na mtu mwenye uwezo. Wewe unamsaidia maskini ambaye anapambana na mtu mwenye fedha. Kama hujawa mwadilifu, upo uwezekano mkubwa wa wewe kuwa mkandamizaji zaidi kwa huyu maskini. Kwa nisisitize kwenu, endeleeni kuwa waadilifu.
Tunafanya kazi na wilayani, tunataka tupate taarifa kutoka kwao, lakini taarifa tutazipataje? Kwa njia ya posta zinachelewa, kukabidhi kwa madereva zinapotea. Kwa hiyo LSF ikaona kwamba ni vema kutoa vitendea kazi hivi ambavyo vitasaidia kufanyia kazi zao kwa ufanisi zaidi.
Awali mwenyekiti wa bodi ya Liwopak Hamisi Mashauri na baadhi ya watoa huduma wa msaada wa kisheria walionufaika na vitendea kazi hivyo wamesema vitawasaidia katika mawasiliano na kurahisisha utoaji wa msaada wa kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, lakini pia wakabainisha baadhi ya masuala ya kisheria ambayo jamii imekuwa ikilalamikia zaidi katika mkoa wa Lindi.
Wanapofanya kazi hiyo, lazima wafuate misingi ambayo imewekwa na serikali, na ndio maana hizi asasi zinakuwa registered na serikali, na ndio maana hizi asasi ziko chini ya mkuu wa wilaya, kwa sababu inabidi zifuate misingi ambayo imewekwa.
Msaada mkubwa wa kisheria unahitajika kwenye masuala ya ndoa na talaka, masuala ya mirathi, lakini pia masuala ya kuelimisha jamii umuhimu wa elimu kwa watoto. Lakini pia mimi namshukuru Mungu kwamba hii sheria ya madawa ya kulevya imewekwa wazi na imefahamika.
Jamii bado haijatosheleza uelewa mambo ya ndoa, malezi ya watoto. Yaani mzazi hajui kabisa kama mtoto wajibu wake nini mzazi kwa mtoto. Hajui kama ana wajibu wa kumpeleka mtoto shule wala nini. Na hata ukimwambia amefanya vibaya, unavyokwenda wewe kumshauri kwamba vipi, mbona mtoto anaona kwamba mtoto ni mali yake na hakuna mtu mwingine wote kumuingilia kati.
Aziza Bakari, Channel 10.